Halo, halo. Nadhani mnanipata hapo mashabiki zangu. Jina langu jina ambalo sikushirikishwa na wazazi, naitwa Tumaini Martin Mwakibibi. Hata na wewe hilo jina ukushirikishwa na wazazi wako. Ulivyozaliwa tu kalikuta unaitwa hivyo. Lakini kwa lile jina lingine naitwa Matumaini Bosi aka unaweza ukaniita mtoto wa Jehova. Kama kawaida, lakini sijaja hivyo kwa kujitambulisha zaidi. Nimekuja kuambia machache siku ya leo kama kawaida, naomba tufuatiliane. Mmenielewa? Ngoja nikae chini afu tuendelee kuchonga. Ehe. Sasa ndugu watazamaji, kama kawaida mnavyonifahamu Matumaini, nimekuja niwaambie machache, maana kuna wengine wengi, wengine walisema mengi. Kalisema Matumaini sikafanyaje? Kipindi kile nilikuwa naumwa, wengine ameiba mume wa mtu wamemweka kibendi. Wengine sijui Matumaini sijui kafanyaje fanyaje, sijui kafanyaje fanyaje, ruma nyingi. Mengine yalikuwa ni ukweli, mengine si ya ukweli. Lakini nimechukua nafasi hii kupitia channel yako pendwa kabisa. Nisome kwanza nisije nikakosea. ASI TV. Leo nimechukua nafasi hii kuja kukuambia ukweli wa mambo yote. Yale mengine mlikuwa mnasikia ya uongo, mengine ya ukweli. Leo tutakaa pamoja, twende tuendelee kusikilizana. Mimi kama kawaida nimekuambia jina langu Matumaini. Nimeokoka na mpenda Yesu. Kilichonifanya niokoke, tufuatiliane. Unajua kwenye maisha tunakutana na changamoto mbalimbali. Mimi nakumbuka kipindi hicho nilikuwa Msumbiji. Nimeenda tu kwa kufanya show zangu na Kingwendu. Watu wametuita, bwana njoeni huku promoter, njoeni tufanye kazi, watu wanawapenda. Tukaenda kule tukafanya kazi. Sasa mimi nikakutana na wagosi wa kaya. Wananiambiaje, Matumaini huku watu wanakupenda sana. Alafu kuna machimbo ya rubi. Unaonaje ukaenda kujaribu bahati? Watanzania ndio nasema wagosi. Watanzania wenzangu ambao wanaishi huku wako kule. Twende ukajaribu na wewe kwenda mashimoni, unaweza ukapata rubi. Nikaona tamaa na mimi. Kingwendu wewe rudi kaka, mimi nabaki. Katika kubaki kule nikaanza kwenda mashimoni na nini hapa na pale. Nikakumbana na jamaa. Jamaa alikuwa ananikubali. Mambo hapa mambo pale. Huko sitaki kukupeleka zaidi. Tukapendana, akaja akatoa mali, tukaendelea kuishi. Miaka 5 nimekaa kule, bahati mbaya ndo udhaifu wa ugonjwa kaanza kunisumbua. Nilirogwa mimi sijui, ulikuwa ni wa Mungu mimi sijui, lakini nilipimwa, vipimo vyote vikawa vinaonekana is not reachable, ugonjwa hakuna. Lakini nazidi kuvimba tumbo, nazidi kuvimba miguu. Pengine Watanzania walivyonipiga, maana walikuwepo Watanzania kule walikuwa wananipiga picha afu wanarushia Facebook. Ndio waliokuwa wanaanzisha rumors za kusema eti mimi Matumaini ameiba mume wa mtu, wamemloga. Sio kweli. Na wakasema mume wangu amenitelekeza, sio kweli, hakunitelekeza. Alikuwepo bega kwa bega akihangaika mpaka tunafika Maputo, mpaka tunafika wapi kwa ajili ya kuhangaika na afya yangu. Lakini Mungu ni Mungu, basi hali ikawa inazidi kuwa mbaya, alafu mimi mwenyewe hapo ugonjwa uonekane. Ndipo hapo nikaona sasa hapa nitakufa huku kwa watu. Nikaamua kuomba msaada Tanzania kwa viongozi wetu wa waigizaji. Wakaanza kupuyanga kwa viongozi hawa, viongozi wale wanaomba msaada. Kwa mara ya kwanza nikatumia tiketi ya ndege. Kiukweli niseme ukweli, niliponeamo. Hai. Nikikumbuka siku ya kwanza nimepanda ndege, nikajikuta yani nimepona, maumivu yote ya mwilini yameshapungua. Kupanda ndege si mchezo. Nimerudi Tanzania, hali ile ilivyokuwa watu ndo wakapata sasa ile, yani ndo wakajua kwa macho hivi wanaona tumbo lilivyochomoka hivi kama flampeni. Watu wakasema kweli huyu amerogwa huyu. Baada ya kwenda pale Muhimbili kuchukua vipimo, nikaonekana tatizo la figo zimefeli. Lakini Mungu ni mwema, ilikuwa niende India, Watu wakawa wananiombea, na pale ndipo paliponifanya mimi niokoke. Sababu niliandikiwa kwenda India, lakini watu waliingia kwenye maombi akiongoza babangu mzazi ni mchungaji, alishirikishwa na wachungaji wengine wakaingia kwenye maombi kwamba zile dawa nilizopewa za majaribio ziweze kufanya kazi, na kweli ndani ya wiki 2 nikaanza kubadilika, dawa zikawa zinafanya kazi. Kwa hiyo nikapewa dawa za miezi 6. Ishu ya India tena ikawa imefutika pale, na mimi pale ndo nilipookoka. Niliokoka nikiwa kitandani kiukweli. Na kuanzia pale ninaendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji wa nyimbo za Injili.